Wewe ni bingwa wa Tanzania bara in jumla, kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Kombe hili limeshirikisha timu 97 kuanzia ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, ligi ya mkoa, ligi daraja la kwanza, ligi kuu, zote ziko humu. Na timu zote hizo 97 sisi ndio kinara wao, sisi ndio top man, sisi ndio bora kuliko timu zote 97 za Tanzania bara. Tumezifunga timu zote hizo, tumechukua bingwa. Na finali, mind you, tumecheza na timu mbili. Kuna timu ambayo tumecheza nao pale visiwani Zanzibar,
Kwa wakati mmoja.
Ndio.
Pemba, na kuna timu nyingine ambayo ilikuwa ikishirikiana na huyu ambaye tumemfunga ili kutufunga sisi.
Mm. Ni ipi hiyo?
Yaani walifanya featuring au collaboration.
Mm.
Featuring ya Mandojo na Domo Kaya.
Domokaya.
Ni akina nani hao sasa?
Walitangaza, usinichume ubaya.
Oh.
Walitangaza wenyewe kwamba tutawasaidia kimwili na kiroho Azam waweze kuchukua ubingwa.
Okay. Bingwa.
Bahati mbaya akakutana na moto wa gesi wa mnyama Simba Sports Club, tukampasua pale Pemba.
Mm.
Kwa hili ni kombe ambalo tumechukua Unguja, ili tumechukua Pemba. Kwa hiyo ile Zanzibar yote tumeichakaza vibaya mno. Kwa sasa hivi huna pa kukimbilia.
Mm.
Ukisema Simba nampeleka Unguja, Unguja tunakupasua vizuri tu.
Mm.
Sijui unaelewa?
Mm.
Sasa Simba nampeleka Pemba, Pemba tunakufanya vibaya vizuri tu mchana kweupe. Kwa hiyo hamna mtu ana sehemu ya kumtisha Simba hivi sasa.
Okay.
Kwa hili ndio kombe letu la CRDB ambalo tumemfunga Azam. Kombe ambalo limeleta maneno mengi sana. Azam akatishia kuwa maligi sijui nini, yaani maneno yakawa mengi baada ya kumpasua. Na makombe yote haya yamepatikana kwa goli hili moja moja tu. Ili goli moja la Selemani Mwalimu, ili goli moja la wao wenyewe. Kwa ni magoli mawili yameleta makombe mawili. Kuna swali labda nilikuwa najaribu tu kuelezea. Sasa kombe hili la CRDB thamani yake, kwa sababu hii ni pure gold.
Mm. Gold.
Na ndio maana inalindwa mno hii.
Mm.
Thamani yake hili kombe kwa mujibu wa CRDB wenyewe lina gharimu fedha nyingi sana. Hawajakuwa tayari kutaja thamani yake ili kuepuka kutuongezea maadui. Lakini ni kombe ambalo lina gold. Hii ball yote ni gold, na hii sehemu nyeupe nyeupe mnayoona humu ni mchanganyiko wa Tanzanite na diamond. Sio platinum. Nazungumzia madini ambayo yamegubika ili taji. Kwa ni kombe lenye thamani kubwa kweli kweli. Ningeweza kuwatajia gharama zake, lakini wenyewe CRDB hawataki.
Lakini wewe unajua.
Najua ime contain hela nyingi sana.
Na lile jingine thamani ya hili na ile jingine ambayo mmelikosa msimu huu.
Sasa kitu ambacho nimekikosa siwezi kukijua.
Ah.
Na nakizungumzia kile ambacho ninakijua. Kwa hili nalijua sababu nimeishi nalo vizuri kwa wema.
Kwa msimu huu kwa makombe nyinyi ndio mme.
Ya, kwa msimu huu na in fact tulikuwa tuwe na kombe jingine hapa. Yes.
Ah.
Kama sio ugaigai wa watu kukataa goli la Selemani Mwalimu, lile kombe jingine lingekuwa liko hapa.
Ah.
Yes, sababu goli limefungwa, very clear goal, kila mmoja ameona, na kamati sasa 72 ikaja ikathibitisha kwamba lile goli ni halali. Alafu kuna mtu tu akajisikia tu kukataa lile goli. Kwa lile goli kama lingehesabika, maana yake hapa ninapozungumza na nyinyi kungekuwa kuna makombe matatu. Treble.
Alafu uwanja ni ule ule ambao mlichukulia ile.
Uwanja ni ule ule, lakini tunasema tumelikosa, tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Yatakuja yote matatu inshallah msimu unaokuja, ama manne kama sikosei.
Yanapoaga wapi msemaji haya? Yanakaa yanahifadhiwa wapi?
Klabuni pale, ukifika pale Msimbazi unakuta kuna mataji yamewekwa pale.
Lakini si mpo Arusha leo mmeamua kuja naye.
Lakini kimsingi sisi tuna mataji manne msimu huu. I want you guys to understand. Na mbona rekodi hautaki content?
Very clear.
Rekodi.
Arekodi huyu Ruge.
Utalaumiwa na bosi wako ukikosa hii content.
Ruge yupo.
Tuna mataji manne msimu huu. Taji la kwanza ni hili taji la Muungano ambalo tulimfunga Nyumbani Mwiko visiwani Zanzibar. Na taji la pili ni hili kombe la shirikisho la CRDB ambalo tumemfunga Azam.
Taji la tatu ni taji la Simba Queens ambao tumelipata baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Na taji la nne ni taji la mashabiki wa Simba ambao tuliwafunga mashabiki wa Yanga kwenye dabi
Na hiyo
Na ile
pale Kenya.
mnahesabu?
mnahesabia.
Semaje?
Ah.
Leo mnahesabu pia?
Najua limo.
Kwani iko chini ya TFF ile semaje?
Si tulivaa jezi za Simba?
Eh.
Sawa.
Ah,
Si ilikuwa ni official game, ikaonyeshwa kwenye TV.
okay.
Azam TV.
Kulikuwa kuna tatu malogo katikati ya uwanja
Ndio, ndio.
Na wewe ukazima.
na mimi nikazima pale.
Na Mzaramo.
Eh.
Ni mashabiki halali na rasmi wa Simba Sports Club vis-a-vis mashabiki halali na rasmi wa timu ya Nyumba Mwiko.
Ndio.
Tukawapasua goli 2-0, tukapewa kombe.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini tusilihesabie kwenye nini?
Salipo kuna nini chini TFF wala bodi ya ligi ya visimamia ile.
Yule tatu malogo pale aliletwa na nani? Mohamed Mkono line 1 aliletwa na nani? Kwa hiyo msimu huu tuna mataji hayo?
Okay.
Tuna mataji manne.
Manne. Mm.
Kombe la Muungano, kombe la CRDB, kombe la wanawake, ligi kuu ya wanawake na kombe la mashabiki wa Simba ambao tuliwafunga mashabiki wa Yanga.
Kwa rekodi zikawe sawa.
Mataji hayo,
Manne.
Manne.
mataji hayo,
Manne.
Hayo mawili mbona hayapo hapa?
mataji manne.
Hayo mawili.
Yatakuja, yatakuja. Sherehe bado zinaendelea.
Ah, sherehe zinaendelea kumbe.
Sherehe bado zinaendelea. Kwa hiyo mtaenjoy, sherehe bado zinaendelea.
Mm.
Kuna swali?
Hapana, tumeridhika tu.
Mmefurahia?
Ni suti tu tunatoka tunaulizia ni imetoka nchi gani?
Jumba baba.
Jumba baba kutoka chini mpaka huko juu kidogo.
Tukufanyie leo drip check.
Drip check kidogo kutoka hapo chini. Hapo ngapi?
Hapo chini inaenda shilingi ngapi?
Kwenye mavazi msiniulize nisije nikadanganya kama wale watu wa Bongo Movie wale.
Sasa ukadanganya kwamba huna uhakika.
Waongo waongo wale, mtu anavaa milioni 2 milioni ngapi?
Eh. Sasa wewe hapa inagharimu shilingi ngapi hivi makadirio?
Hii suti bana nimeshona kwa mshikaji wangu fundi Christopher.
Mm.
Yuko
Tabata.
Yuko Tabata pale, Barakuda, fundi Christopher 250,000 tu.
Tabata. Tabata.
Ah, okay.
Umenyoka sana semaji.
Msiogope.
Umenyoka eh.
Tuogope.
Umeona kitambaa kikali, mshono mkali na nini, 250,000 tu Christopher na baya.
Kiatu? Kiatu.
Kiatu sikumbuki, muda mrefu umepita kidogo.
Ah, okay.
Kwa kama 300 vile.
Ili shati 35,000 tu.
Mjusi?
Huu mjusi nimepewa na shemeji yangu. Nimekuja hapa Arusha bana, kumbe nimesahau tai.
Ah.
Nikampigia simu shemeji yangu bana Msuya. Msuya, nimesahau tai, hebu nifanyie maarifa hapo.
Mm.
Unajua la dada kiozesha. Shemeji yangu akanifanyia maarifa, nikaja tai maridadi hapa, sijui shilingi ngapi.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaa hapa
Umenyoka sana. Tulitegemea useme milioni 2 3.
tai ya shemeji. Zambi nyingine za uongo uongo naepuka.
Za jumla jumla utaki.
Umevaa.
Haya wanasemaje kwa
Semaji, hivi kuna nini hapa?
Haina neno.
Watu wanasema mara jezi, mara hiki, mara hiki, yani story ni nyingi, hatuelewi.
Watu waelewelewe tumefuata nini Arusha, si ndio?
Kila mtu anasema cha kwake. Tushakuzoea mtu wa Dar es Salaam lakini uko Arusha sasa.
Hapa hazijavuja msemaji.
Bango linajieleza, the pride returns home, yaani fahari imerejea nyumbani.
Taarifa.
Sasa fahari ni nani na nyumbani ni wapi? Ndio tuvute subira kidogo, saa 8 sio mbali, tutakuja kueleza nini maana ya the pride return home. Lakini pale kuna Ngorongoro destination. Ngorongoro sijui mnaijua?
Mm.
Mnaijua kwa kuenda
Kwa kusoma.
Kwa kuisoma kuna kuona kwa picha pia.
kwa kusoma, au mlikuwa mnaimba ule wimbo mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, oh Tanzania oye.
Mm. Ngorongoro, Manyara na Mikumi wa Tanzania.
Kondo mkaijua Ngorongoro hapa?
Chaka mchaka.
Nikajua pale.
Eh.
Hamjawahi kuiona Ngorongoro,
Eh.
Hatujawahi.
hamuijui Ngorongoro,
Mm.
Tunasubiri trip ya Simba.
hamjui historia ya Ngorongoro, hamjui imepatikana vipi Ngorongoro.
Mm. Uh-huh.
Ndugu zangu nyinyi.
Tunakwama sana.
Tunajivunjia.
Tunajivunjia.
Nyinyi ana tofauti na wafu. Hamwijui Ngorongoro. Kwa hiyo mliimbishwa
Tunaisoma.
Mm.
shule ya msingi darasa la pili,
Na tukaandika.
Mm.
mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi,
Eti Manyara.
Manyara na Mikumi.
lakini hamzijui.
Hatujui.
Mikumi mnapita mkiwa mnaenda Uyole.
Eh. Tunapita kama njia.
Ngorongoro ndo hamwijui kabisa.
Mm.
Kabisa.
Huko hatujawahi kufika kabisa.
Ndugu zanguni, mna bahati mbaya sana. Mliimbishwa kitu hamkijui, lakini msiwe na wasiwasi sasa.
Mm.
Safari hii kila mtu ataifahamu na ataijua Ngorongoro.
Kwa kufika.
Na sio kwa kuimba wimbo wa darasa la pili. Utaifahamu Ngorongoro kwa kuiona kwa macho, na utakanyaga ardhi ya Ngorongoro, utaingia shimoni Ngorongoro, utaiona Ngorongoro na utashuhudia vivutio vilivyopo Ngorongoro.
Ewa.
Wewe unajua kama fuvu la mwanadamu wa kwanza linapatikana Ngorongoro, Olduvai Gorge.
Na kwa kusoma, kwa kusoma.
Unajua? Sasa mmesoma tu na aliyekusomesha ni mwenyewe hajafika vile vile. Unaona shida ya elimu ya Tanzania hapo eh? Na yeye mwalimu naye kasomeshwa tu. Ngorongoro hajawahi kulienda kuona fuvu la nini. Nyayo ya binadamu wa kwanza inapatikana Ngorongoro hapo. Eh?
You understand.
Hamjui hivyo vitu nyinyi, hamjui hivyo vitu. Sasa safari hii mtakwenda kuviona. Mtakwenda kuona mchanga unaohama, a moving sands. Kila siku mchanga unahama. Sijui umeelewa? Yaani ukikaa juu ya huo mchanga, baada ya miaka fulani hivi unajikuta huko Marekani.
Hapo kidogo muongee.
Sema utachelewa.
Ah.
Utachelewa kwa sababu unahama kidogo kidogo. Umeona bana? Kwa hiyo mtaenda kuona, utaenda kumuona faru mweupe. Faru mweupe unajua? Sasa kuna faru mweupe na faru mweusi wanakaa pamoja. Utaenda kuona simba original. Nyinyi si mmeshazoea kuniona mimi simba mtu.
Mhm.
Sasa safari hii mtaenda kuona simba wanyama wenyewe kabisa.
Mwenyewe kabisa.
Ndugu zangu, mtaenjoy. Kwa hiyo tuwe na subira.
Sawa.
Tutakuja kueleza kwa nini simba yuko hapa Arusha na mipango mingine yote. Mtafurahia kwa kweli, mtakwenda kuiona Ngorongoro. Ngorongoro ni shimo, nyinyi mjui. Chukueni elimu, Ngorongoro ni shimo.
Ni shimo. Pia ni
Ambalo hili shimo kitaalamu linaitwa caldera. Geography hiyo sasa. Natumia elimu yangu bure. Caldera. Caldera ni shimo ambalo huwa linabaki baada ya mlipuko wa volcano. Huku chini kwenye ardhi huku chini, hii ardhi ina layer 7 kwenda chini hapo. Chini kabisa kule kuna kitu kinaitwa magma, kuna uji unafokota kule wa moto vibaya mno. Na chini ya hiyo magma juu hapa kuna vitu vinaitwa plates. Hizi plates ziko 7. Shida yenu nahisi kama inawapiga kamba. Kwa hiyo mnaangalia kwa machara.
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Juu hapa kuna kitu kinaitwa plates. Umeelewa eh? Ziko 7 ambazo zimegawanya mabara 7 ya dunia. Sasa hizi plates kuna wakati pressure ikiwa kubwa, zile plates zina move, zinasogea. Zikimove unatengeneza tetemeko la ardhi, earthquakes hiyo. Tuko pamoja eh?
We are together.
Mna rekodi vizuri eh?
Tunarekodi vizuri eh.
Inatokea earthquakes, ndio huo mtetemeko.
Wow.
Inategemea sasa ile imemove kwa kiwango gani. Ikimove kwa kiwango kikubwa ndio earthquakes inakuwa kubwa na inaleta madhara makubwa. Kuna wakati mwingine inatingishika tu alafu inakaa sawa. Ile plates ikisogea namna hii, ile magma ndo ina erupt, inakuja mpaka huku juu na inatokea. Sasa kuna mawili. Kuna ambayo inaacha shimo. Ikiacha shimo ndo inatengeneza crater ama caldera kitaalamu, caldera. Au la, ile volcano huwa ina erupt na kutengeneza mlima ambao inaitwa volcanic mountains kama mlima Kilimanjaro. Vitu vya kitaalamu hivyo.
Msemaji, kumbe geography ipo.
Ah, wewe ni kawaida wewe.
Ah ah.
Sijui umeelewa bana eh? Natengeneza hiyo volcanic mountains. Au la, ikisogea namna hii ndio inaacha caldera. Inakuwa ni shimo linaloishi miaka na miaka. Kwa hiyo Ngorongoro ile ni volcanic caldera ambayo ilitokea miaka mingi sana iliyopita. Na baada ya kutokea hiyo volcanic, wanyama wameanza kuishi humu. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kuna wanyama wanaishi na wanyama wote unaojua wewe duniani wanapatikana kwenye shimo hilo la Ngorongoro. Mtajionea. Endeleeni kuwa karibu na simba sasa.
Sawa, sawa. Anzisha tuition sema tutapiga hela sana.